Bado rushwa ipo, na ninawataka TAKUKURU na sisi sote kama Watanzania tuongeze bidii katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa. Asanteni sana TAKUKURU kwa jitihada za elimu kwa umma, ikiwemo na ile programu ya TAKUKURU Rafiki, lakini pia mchango wenu katika kuboresha mitaala ya shule zetu za msingi, ili watoto wetu wakue wakijua madhara mabaya ya rushwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, uadilifu wa viongozi na watumishi wa umma ni sharti muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Kiongozi anapaswa kuwa ni mtu asiyetiliwa mashaka kuhusu uadilifu na uwezo wake wa kiuongozi katika utekelezaji wa majukumu yake kwa umma. Kwa ajili hiyo, ninawataka viongozi wa TAKUKURU mliopo hapa na viongozi wote wa umma katika nchi yetu kuonesha mfano bora katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuboresha utoaji wa huduma, kuondoa mazingira na vishawishi vya rushwa katika maeneo yetu ya kazi, na kuzingatia masharti ya sheria na kanuni za maadili katika utumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, na hii iwe ni pamoja na kutoa taarifa za kweli za mali tunazomiliki na madeni na jinsi yalivyopatikana kila mwaka. Na sasa tunaenda mwisho wa mwaka. Kwa kweli TAKUKURU, ninawaomba sana mpige jicho huko, tunajaza fomu lakini sehemu kubwa sio sahihi. Kama tunataka kushinda lazima tubadilike, ili viongozi tuwe wa kwanza kutoa mfano kwamba taarifa za mali tunazomiliki na madeni basi ni sahihi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita hakika imeendeleza mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwekeza katika ujenzi wa taasisi imara, ikiwemo haki jinai ili kupambana na makosa ya jinai ikiwa ni pamoja na rushwa. Na kama ambavyo mmesema wenyewe, serikali imefanya, na niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuiwezesha TAKUKURU rasilimali fedha, tutaendelea kuiwezesha TAKUKURU upande wa rasilimali watu ili itekeleze wajibu wake wa kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa katika taifa letu.